Matumaini ya Simba kutua taji la Azam Sports Federation yamezimwa jumla jumla na matajiri wa Dar es Salaam kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali uliochezwa Jumapili uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Azam FC 2-1 Simba na kuwafungashia virago Simba kuelekea fainali katika mchezo huo uliokuwa na matumizi makubwa kwa upande wa wachezaji. Ni Lusajo Mwaikenda alianza kumtungua mlinda mlango namba 3 wa Simba Ally Salim dakika 28 kutokana na mpira uliotemwa na kipa huyo wa pigo la faulo lililopigwa na Ayubu Lianga. Bao la ushindi lilipachikwa kimiani na Prince Dube dakika ya 74 baada ya kuwazidi ujanja mabeki wa Simba wakiongozwa na Henock Inonga na kuzamisha mpira wavuni. Dube alianzia benchi na aliingia dakika ya 69 akichukua nafasi ya mshambuliaji Idris Mbombo ambaye alianza kikosi cha kwanza. Bao pekee la Simba lilifungwa na Kanoute dakika ya 27 akitumia pigo la faulo kutoka kwa kiungo Saido Ntibazonkiza. Licha ya kufunga bao hilo, Kanoute hakuweza kumaliza mchezo huo baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu ambayo ilitokana na kuonyeshwa kadi mbili za njano. Sasa Azam FC inamsubiri mshindi kati ya mchezo wa Singida Big Stars dhidi ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Liti Singida.